Alright, tuko na Luludiva, tunazungumza naye live, hopefully yuko nyumbani. Diva, ni aje?
Shwari,
Shwari, sauti kama imekauka, mazoezi ya kuimba nini?
ngoja pesa kesho.
Ah, Fiesta, unaenda kuperform kwenye Fiesta au sio?
Ya tuko Mtwara.
Ah, mko Mtwara na hauko Dar es Salaam. Ah, kwanza pole sana kwa matatizo ambayo tutataka kuzungumza sana kutokana ni swala ambalo polisi nadhani wanalishughulikia kuhusiana na kakako Idris Sultan,
Okay, asante.
na kuna namna yote ile labda limekuumiza kwa upande wako binafsi?
Of course itaniumiza kakaangu. Ni mambo lakini yako kifamilia zaidi.
Yeah.
Sijapenda kuongelea hisia zangu.
Okay. Sawa, sasa Diva, nilikuwa napita kwenye akaunti yako ya Instagram, kuna picha moja ukawa umeweka alafu umeandika kwamba hii ndio sura ambayo waga inaonekana pale mama mkwe ama I mean mama mwenye nyumba anavyokukumbusha kuhusiana na swala la kodi ya nyumba mwisho wa mwezi na nini. Nikakuta kuna comments nyingi pale. And by the way, umeshika iPhone 11 kitu kama hicho. Watu wengine wanakudisi kutokana na simu yako, lakini kuna mmoja akaja kuweka comment ameandika kwamba naona wewe na mke mwenza, I mean Chibu kawanunulia simu sare wewe na mke mwenza, kwa maana ya Tanasha. Sijajua take yako ikoje, kwa sababu nimeona umemjibu pale kwamba inaonekana umesahau kumeza dawa za kupunguza stress ama kupunguza shobo, vitu kama hivyo. Unajisikiaje unaona unavyoona watu wanaweza kukuattack kwa namna kama hii?
Mimi sisikii chochote kwa kweli, naona tu wamekosa kazi, wanaamua kuvuruga njia ambao wako busy na kazi. No,
Sawa, watu wanaweza kuwa wanaandika hivi kutokana na tukio ambalo lilitokea siku ile kwenye listening party ya Romy Jons. Though ni vitu vya muda sana vimepita, lakini unafikiri kwa nini pengine watu wa vitu hivi haviwezi kupotea kwenye akili zao, wanaendelea kuvikumbuka? And take yako ikoje kwa upande wako?
no comment kwa kweli, sijui chochote. Yeah, mimi sielewi wenyewe.
Kuna namna yote inafanya ujisikie vibaya?
Sijisikii vibaya mimi mwenzio, hata waongee mimi sijisikii vibaya. Mimi bado kama kitu mimi mwenyewe naelewa, lakini nisikie kwa kweli sio cha uongo, lakini kama mimi mwenyewe situation naielewa, sidhani kama itaniumiza.
Okay. Sawa, umepost pale inshallah mwakani na vitu vingine kama hivyo. Nikajiuliza Luludiva anajenga mjengo mwakani utakuwa umemalizika ama ulikuwa unamaanisha nini?
Hamna, nilimuuliza yule ambaye amesema aliniambia nimenunua simu alafu badala ya kujenga. Nikamwambia tu kwamba wewe na wewe unamalizia kujenga nyumba yako kwa sababu huna simu, kwa sababu it means kama mimi nimenunua simu sijajenga, wewe ambaye hujanunua hiyo simu utakuwa una nyumba hata tatu. Yeah.
Hivi iPhone 11 bei yake shilingi ngapi?
Sijajua mtajaji.
Ah, ulipewa zawadi. Na baby au nani sina Lulu?
Hivi vitu vyangu personal.
Okay.
Yeah.
Safi, kuelekea Fiesta labda nini unawaahidi mashabiki zako wa Mtwara? Tupige promo kidogo ya Fiesta.
Oh yeah. Mashabiki zangu wa Mtwara nawapenda sana, waendelee kumsapoti Luludiva. Kesho tukutane na Ngwanda siyaona. Yeah.
Challenge ya mziki na unavyopata experience ya kutumbuiza kwenye majukwaa tofauti tofauti, nini kipya unajifunza kila siku?
Yeah, na challenge zipo, hamna kitu ambacho kina challenge, lakini kila kitu ni katika kutafuta kitu kizuri. Yeah.
Luludiva bwana, asante sana kwa time yako, na najua kama unavyosema ulikuwa mazoezini kwa ajili ya maandalizi ya Tigo Fiesta. Mimi nakutakia kila laheri, naamini utafanya mauaji kama kawaida, au vipi?
Amina.
Big time. Alright, nilikuwa nazungumza na Luludiva, Diva Divana. By the way, ni kuhusiana na post ambayo tumeiona Instagram, au sio?
Amekataa. Na ukipitia maoni ya watu wengi sana kwenye posti ya Diva, watu wamekuwa wakimshambulia sana baada ya kuposti simu yake hiyo iPhone 11. Ni simu ambayo kwa sasa hivi ipo mjini sana, kila watu wengi wanakuwa wakipigia debe kwamba ni simu kali, lakini pia ni simu ya gharama. Yeah. Na kuna mmoja amemwambia umenunua simu hiyo iPhone 11 lakini unaishi nyumba ya kupanga. Unaona? Lakini yeye pia akamjibu pale Luludiva. Na wengine wengi wamekuwa wakigusia kwamba Mondi ndio amewachukulia hii simu, yani amenunua simu hizi mbili akampa Diva na Tanasha. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakimshambulia sana, na wengine wanasema kwamba ameposti hii picha kuwaonyesha kwamba anamiliki simu ya namna hii. Kwa hiyo mashabiki wengi kama vile yani wanatoa povu baada ya Diva kuposti simu yake, yani kuposti picha akiwa ameshika hii simu. Wengi wanamshambulia shambulia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wake nadhani kama alivyosema yeye, amesema wazungumze, lakini hata hajali.
Yeye anachukulia poa tu. Yeah, wataongea, lakini kwa upande wake yeye kwake haimuumizi sana.
By the way, Tanasha aliweza kuionyesha simu yake ambayo ililetewa kama zawadi na Diamond Platnumz. Kama wiki chache zimepita hivi, aliweka kwenye Insta story yake akawa anamshukuru Diamond, you thank you so much baby kwa kuniletea simu nzuri na vitu vingine kama hivyo. So watu walivyoona ile iPhone 11 ya Tanasha wakajua na hii ya Diva mambo yale yale kutokana na zile story ama situation ambayo ilitokea kipindi kile kwenye party ya Romy Jons ambapo Diva alionekana kidogo yupo karibu na Diamond akazuka maneno na vitu vingine kama hivyo. Lakini Diva alichokiongea ni kwamba yeye ndo anayejua ukweli na hata watu waongee basi hawezi kubadilisha ukweli kwa namna yoyote ile. Sema kuna mtu hapo kamchallenge kama ulivyosema kuhusiana na yeye kumiliki simu ya bei ghali alafu amepanga na vitu vingine kama hivyo. Unaweza kaelewa kwamba watu wa Instagram wamekuwa hawana stara, midomo yao haina break yani. Mtu anaweza akakulipukia chochote kile wakati wowote as long as anaona ana uwezo wa kuandika, na ukizingatia kwamba bando ni la kwake, basi huwezi ukampangia chochote kile ambacho anatakiwa comment kwenye page yako ama kukuandikia.
Yeah, ni kweli kabisa. Na ukizungumzia kuhusu mashabiki wako mtandaoni, kila mtu yuko na akili zake na anaandika ambacho pengine anajifikiria. Na nilisema kwamba kuna mmoja amemwambia kwamba unamiliki hiyo simu alafu unaishi nyumba ya kupanga. Alimwandikia una iPhone 11 bado umepanga? Lakini Diva akamjibu, wewe ambaye huna iPhone 11 umefikia wapi? Gorofa lako kwenye kumalizia ujenzi? Umeona, kamjibu wewe ambaye hauna hii simu umefikia wapi kwenye kujenga hilo gorofa lako? Lakini kuna mwingine akamwambia nia utuonyeshe simu. Lakini Luludiva akamjibu, hata wewe si una yako, kwa nini uteseke? Onyesha tu, tuonyeshane, tuonyeshane, jimwambafai mdogo wangu. Umeona? Kwa hiyo ambao wamekuwa wakimshambulia na yeye amekuwa ni mwepesi kuwajibu kwamba kwa nini mnamwambia hivyo. Amekuwa rahisi sana kuwajibu mashabiki ambao wamemshambulia katika posti hii.
Sawa, kwa pale labda hamkumsikia vizuri Diva alichokuwa anakiongea, caption ambayo aliandika, by the way, aliandika vile nasoma message ya mama mwenye nyumba akinikumbusha kodi, sura inakuwa hivyo. Hashtag tupambane mwisho wa mwaka huu vijana wenzangu. Umeona, anamaanisha kwamba tunaelekea mwisho wa mwaka.
Hapo kuna kitu nadhani.
Kuna kitu cha nini?
Yeah, yani kama ulivyomuuliza pale, mwisho wa mwaka kuna nini? Aidha labda kuna issue ya kutengeneza mjengo au kununua mjengo. Inawezekana mara nyingi unajua maisha ya msanii anaweza kaamua kufanya private, watu wasijue, au kuna wengine wanaamua tu kuweka wazi. So kwa Lulu amekuwa ni msanii ambaye vitu vingi anakuwa anafanya kimya kimya, na amesema kwamba hiyo simu amepewa zawadi. Unaangalia ni simu yenye gharama kubwa sana. Je, nani ambaye anaweza kumpa zawadi Luludiva ya gharama kubwa hiyo? Rafiki yake wa kike ambaye amesoma naye, au ndugu yake yoyote, au ni rafiki wa kiume tu ameamua kumpa zawadi ya simu yenye gharama kubwa? Unapata maswali mengi hapo, na amesema ni issue binafsi. Kwa hiyo tuiache kuwa tu ni issue binafsi, lakini kuna mtu amejimwambafai na kumpatia zawadi ya simu yenye gharama kubwa.
Sawa, na ndio maana kama lile swali ambalo nimemuuliza huyu jamaa ambaye alicomment akasema naona Chibu kawanunulia simu Sale, baada ya Sale kaandika Sale na mke mwenzio, anamaanisha Tanasha. Ndo Luludiva pale kamjibu, maskini umesahau kunywa dawa za kubalance shobo leo, pole mwaya. Na by the way, Luludiva ameshazoea maisha ya social media, na ndio maana unakuta hata watu wakimwataki kama hivi moja kwa moja anakuwa na wajibu, na mwisho wa siku maisha yanaendelea, au sio? Wewe ushakutana na kadhia gani Instagram?
Instagram kiukweli bado sana, yani ile kushambulia kwa kiasi kikubwa bado. Nishaona kuna siku zamani kidogo nilikuwa niliposti kitu fulani hivi, akaja mtu akaandika pale ujamaa simpendi, namchukia kwanza, yani unajua zile. Alafu unakuta mtu hata nijui, yani aliandika tu kwamba anipendi, umeona anichukia, sijui nini. Kiukweli niliumia sana japokuwa simjui, alafu niko mara ya kwanza.
Yaani hakujui na wewe humjui, anakwambia hakupendi.
Akaniambia jamaa simpendi, namchukia kweli yani, unaona? Sasa unaashumu mimi tu niliumia. Je, hao wasanii ambao wanakuwa na watu wengi wanawafuatilia, alafu nakuta comment nyingi kwa asilimia kubwa zinawaponda, zinawakataa, alafu ni mwanamke, unahisi kabisa anaichukuliaje, unaona? Kwa hiyo kiukweli mitandao waga inaumiza sana yani.
Mimi nakumbuka kuna siku nimeshambuliwa hivyo, ilikuwa tu nadhani kuna kitu tulikizungumza hapa. Basi kuna mashabiki wa timu fulani ambao sitataka kuwataja.
Naingia Instagram nakuta tags kama zote mention wamepost post picha zangu huko, alafu wanazungumza vitu vya ajabu ajabu. Anyway, ndio maisha ambayo tumeyachagua, au sio? Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.